Alhamisi teule, mpenzi mtazamaji, Mwenyezi Mungu ameridhia tupatane papa hapa ndani ya NTV Sasa, siku ambayo kila siku ya Alhamisi, mtazamaji wangu, kama ilivyo ada, tunazungumzia maswala ambayo yanaathiri jamii, na hii leo tutakuwa tunapiga darubini kuhusiana na nafasi ya jamii ndogo nchini. Kwa muda sasa tumekuwa tukisikia jamii ya Wapemba wamepata stakabadhi, pia jamii ya Wanubi wamekuwa wakilia, jamii ya Ogiek, na hivi majuzi mtazamaji tuliweza kusikia hii jamii ndogo ya Endorois. Kunani? Nitakuwa naungana na wanahabari wenza ambao wamekita kambi katika maeneo tofauti wakitujuza mengi tu kuhusiana na masaibu, changamoto zinazopitia hizi jamii na vile vile pia kuielewa tu mila na desturi ya jamii hizi. Mtazamaji wangu, kabla hatujazama ndani katika mdahalo wetu wa siku ya leo, wacha sasa tuangazie vipengee muhimu ambazo ndio taarifa kuu tunazozifuatilia hii leo, na moja kwa moja tunamwona mhubiri Paul Mackenzie atakuwa anarudishwa kotini. Wiki jana Paul Mackenzie aliweza kutoa tetesi kwamba mahakama haimsikizi na akasema pale imefika ule muda ambao anajihisi kana kwamba basi warudie mfungo pale katika gereza. Mtazamaji, Mackenzie atakuwa anarudishwa kotini Shanzu, taarifa ambayo tunaifuatilia kwa kina. Vile vile kuna hii taarifa nyingine kuhusiana na maandalizi ya kongamano la mazingira Afrika. Maandalizi haya ama kongamano hili linaweza kuongozwa na Waziri Soipan Tuya akiongoza katika jumba la mikutano la KICC hapa jijini Nairobi. Mtazamaji, tukisonga mbele ni huu mdahalo kuhusiana na mtaala wa CBC umeanza leo katika chuo kikuu cha Nazarene, na mwanahabari wetu Brian Mushiri anafuatilia taarifa hiyo kwa kina. Kwingineko mtazamaji, ni huu msako wa hospitali zinazovunja sheria kupitia ile kamati ya nidhamu KMPDC itakuwa inaongoza swala hili na inadai kwamba zipo hospitali ambazo hazina leseni au pia kunazo hospitali ambazo zinaendesha shughuli zao na dawa kuchina. Hizi ni zile expired medicines. Naam, mtazamaji wangu, tukiachana na hilo, leo ni siku ya simba duniani. Ukimwona mnyama simba leo usimtoroke, kwani mshabikie, ni siku yake. Lakini vile vile pia Wakenya na pia wananchi kwa jumla wameweza kuhimizwa jamani kuhifadhi mazingira na wanyamapori. Mtazamaji, ndio vipengee vikuu ambavyo tunavifuatilia hii leo, na mengi zaidi utakuwa unayapata katika taarifa zetu za NTV Adhuhuri. Lakini tukirudi katika hili swala zima la kuangazia jamii ndogo, kuna hili swali ambalo tumekuuliza katika mitandao yetu ya kijamii. Je, unahisi jamii zote zimepewa nafasi sawa ya ustawi na maendeleo nchini? Unahisi jamii zote zimepewa nafasi sawa ya ustawi na maendeleo nchini? Zungumza nami at Mwaka Frida, hashtag ikiwa ni NTV Sasa. Mtazamaji wangu, moja kwa moja sasa na kupeleka hadi Baringo alikokita kambi mwanahabari wetu Ken Ruto. Ken Ruto hii leo atakuwa anajumuika na hii jamii ya Endorois. Natumai kwamba Ken nimeitaja vizuri. Ken ndo huyu hapa. Ken, nilikuwa na tumai kwamba labda utavaa nguo za kitamaduni za Endorois, mila na desturi. Hebu tueleze mengi kuhusiana na jamii hii ya Endorois.
Shukran sana Frida, tunakuja moja kwa moja kutoka eneo hili la Baringo ya Kusini, ambayo eneo hili ni jamii ya Endorois ambao wanaishi kando mwa ukingo wa ziwa Bogoria. Katika Baringo ina jamii ya kiasilia kama vile Turkana, Pokot, Wanubi na vile vile jamii ya Endorois ambayo ni mmoja ya majamii ambao waliweza kufurushwa kutoka eneo hili la Bogoria mnamo wa miaka 1700 1970, na kufikia mwaka wa 2003 waliweza kuishtaki serikali ya Kenya katika mahakama kule Gambia, na mwaka wa 2010 mahakama hiyo iliweza kuwapa kibali na kuitaka serikali kuwafidia jamii kutoka eneo hili la Bogoria. Na hiyo jana tumeweza kutangamana na jamii hii ambao jana walikuwa katika ile hali wanaweza kuienzi tamaduni zao kwa kufanya mila, tambiko na vile vile kuweza kujumuika pamoja na kuangalia ni jinsi gani jamii hii wanaweza kuifanya serikali kuweza kuwajibikia maswala yao. Na kwa sasa najiungana naye ambaye ni Christine Kandie, ambaye ni mmoja wa jamii hii, kiongozi katika jamii, aweze kutuelezea kwa undani mila, tamaduni, vile jamii Kuishi kwa miaka hizo zote. Karibu kwenye NTV Sasa, Christine. Jamii hii ya Endorois kwa Wakenya ni jamii aina gani?
Asante sana Ken kwa kunipa hii fursa ya kuongea na Wakenya na sana sana kupea undani vile tuko kama jamii ya Endorois. Jamii kwanza kabisa mimi naitwa Christine Gandie, natoka siwa ya Bogoria. Tunaishi kando kando ya siwa. Sisi kama ya jamii ya Endorois tuko estimated kuwa na namba karibu na 70,000, lakini kulingana na ile census iliyochukuliwa mwaka wa 2019 iliweza bainika kuwa sisi ni tuko na namba ya around 12,000. Kulingana na hiyo namba inaonekana kuwa namba yetu ni kubwa kulingana na hiyo, kwa sababu tuko na changamoto kubwa ya kutambuliwa. Tuko na changamoto ya kuwekwa kama ndani ya jamii kubwa inayojiita Tugen. Na sana sana sisi tumepigania sana kwa muda mrefu kuweza kutambulika, lakini hiyo kupigana hata kama tuko na ile tunaitanga kwa lugha ya Kimombo international instrument yenye serikali ya Kenya iliweza kusign, iliweza kutia sahihi kuwa wataifuata ile sheria ile walikubaliana kwa United Nation kwamba watafuatilia na haki ya kila jamii, kila binadamu kwa hii dunia, kwa nchi mzima itaweza kupewa heshima kulingana na ile ratiba wameweza kuiweka. Na hivyo ndio iko kulingana na jamii yetu, jamii ya Endorois. Mnavyojua kuwa tuliweza kufurushwa kwa ardhi yetu, ardhi yenye iko na dhamana tunajiconnect nayo, ardhi yenye iko na ile tunaitanga special attachment. Hapo ndio ilikuwa ni sehemu yetu tulijipata tuko, na kwa sababu ya serikali ya Kenya kutaka kurudisha hiyo sehemu iweze kuwa ni sehemu ya kupata fidia na watalii waweze kuingia, sisi tuliambiwa tutoke kwa hiyo sehemu na tuende mahali pengine. Watu wetu walipewa shilingi 3, wengine shilingi 2, lakini hivyo vile tulifurusha kwa hiyo sehemu, hakuna mtu walikuja kuchukua ile tunasemanga consent. Sisi tu tuliambiwa siku moja asubuhi tu, hii sehemu kuanzia leo si yenu, mwende tu penye mtaenda kwenda kuishi. Na hapo ndio shida yenye sisi kama jamii ya pastoralist tulianza kuanza shida kubwa sana, shida ya kutambulika, shida ya kuweka utamaduni wetu, shida ya kupigania na kutambulika kuwa tuko na ardhi yetu ya Bogoria. So hivyo ndio sisi kama jamii ya Endorois tuko tunaishi, baadhi yetu wanaishi kwa Nakuru County, wengi wetu tunaishi kwa Baringo County na kidogo wetu wanaishi pia kwa Laikipia County. Sababu hii maneno ya cattle rustling iliweza kufurusha watu wetu ikatoka kwa ile sehemu tulikuwa tunaishi, sehemu ya Arabal, sehemu ya Mochongoi, tukaenda hadi wengine wetu wako sehemu ya Laikipia. So hivyo ndio tuko kama jamii.
Pengine kwa mila na tamaduni ya hii jamii ya kiasilia, jana tumeweza kuona mliweza kufanya tambiko ya aina ya kipekee katika ziwa hilo. Inaashiria gani, na pengine waweza kutupa tu kwa maelezo kidogo kuhusiana na hilo tambiko, ni nini ambazo mnaizifanya kama jamii ya kiasilia katika kaunti ya Baringo?
Unavyojua Ken, sisi kama jamii asilia kenye tunajivunia sana ni hiyo utamaduni wetu. Tunajivunia pia lugha yetu. Tunajivunia pia maneno ya ardhi yetu. Na utamaduni wetu iko na linkages, iko na kuingiana sana na ile maneno ya ardhi, na inaingiana pia na lugha. So kenye tulifanya jana tuliweza kurudisha, sababu tulikuwa tumetoka hiyo sehemu siwa ya Bogoria, tukafurushwa kwa maneno mingi. Hatujawahi rudi tena tangu 2010 vile tulifanya celebration ya ruling ya African Commission pale, hatujawahi tena rudi tena huko kupatana tena kama jamii. Sasa jana ikakuwa ni siku ya kusherekea watu wa asilia dunia mzima. Sasa sisi kama jamii tukaonelea kuwa siwa Bogoria iliweza kufura, na hiyo siwa ya Bogoria hakuna mtu tena alikuja, hakuna ile utamaduni wetu tuliweza kurudi nyuma kuweza kuangalia vile tunaweza unganisha hiyo maneno ya siwa Bogoria, utamaduni wetu, na turudishe hiyo hali ya maji, turudishe hali ya hiyo siwa ikuje kama ilivyokuwa zamani zile. Sasa mojawapo ni maneno ya utamaduni ya wasee.
Tuliweza kuita wasee wakuje hapo, wasee wakakuja wakafanya hiyo mambo, wasee wakaitana pamoja na wamama, tukakuja ile wakati wa kucelebrate. Na kuna kitu ingine pia, maneno ya kupanda miti. Unavyojua maneno ya agenda ya serikali ni kupanda miti. Na tunajua kuwa climate change iliweza kukosiwa na maneno ya actions ya binadamu. So hiyo maneno yote ukiangalia, sisi kama binadamu tuko na wazo fulani, tuko na kiwango fulani tunaweza kuwa tuna play kama indigenous communities. Sisi tuko na knowledge kubwa sana kwa dunia, ile tunaweza kurudisha ile hasara imefanyika, tunarudisha tena, tunaireverse, inaweza kuwa ikuwe ya manufaa. Hii miti yenye tulipanda jana ni miti ya kiasilia. Utamaduni yenye tulifanya pale ni utamaduni ya kutibu hiyo sehemu, hiyo maji ya Bogoria, sababu hiyo maji ilikuwa na harufu kubwa sana, inatuharibu mara maneno ya wanyama wale wako huko, mara sisi wenyewe tukienda pale kutafuta salt lick inakuwa sana ni kitu yenye hiyo salt wanyama wakikula inawapea ugonjwa. Sasa ilikuwa na hasara kubwa sana ilikuwa imekuja. Sasa sisi kuonelea kama jamii tukaonelea afadhali tuchukue hiyo siku ya jana, sababu ilikuwa ni siku ya jamii asilia, tuchukue hiyo siku kucelebrate hiyo siku, na pia tupande miti, sababu kuna sehemu fulani tulikuwa tumeongea na maneno ya Kenya Wildlife Services, wakatupea sehemu kidogo hapo tukaiconserve kama community, na hapo mahali pa kuconserve pia itaturudishia, itarudisha ile tabia nje ilikuwa imetuletea hasara kama jamii. Na sana sana the theme of last year, the theme of this year, International Indigenous Peoples Day ilikuwa sana sana kupea hao vijana akili ile ya wasee. Sasa ile tamaduni tulifanya jana ilikuwa pia kwa kiwango kikubwa ilikuwa kupea hawa vijana, ilikuwa kuwapea hiyo akili, ile akili ya wasee. Ndio hiyo akili isikuwe ya kuishia tu jana, ilikuwa ni ya akili ya kuendelesha hata kisasi ijayo. Asante sana.
Frida, kama huyo ni Christine Kandia ambaye pia bado anazidi kutuelezea maneno ya tamaduni za Endorois, na vile vile kama ulivyosema bado tutakita kambi hapa tukiwa nayo. Kama kutakuwa na swali lolote, pia tutakuwa naye Christian ambaye ataweza kutupa kwa undani yale yanayojiri katika jamii hii ya Endorois. Frida, tuelekee katika eneo la Eldoret.
Naam, asante sana Ken Ruto, huyo mwanahabari wetu akizungumza hapo na hiyo jamii ya Endorois. Na kwa sasa mtazamaji, nataka tuvuke moja kwa moja hadi Eldoret ambapo hii leo tutakuwa tunaungana na mgeni wetu Richard Koech. Huyu ni msemaji wa Ogiek. Bwana Richard, yani natamani sana ningejua kukusalimia Kiogiek, lakini labda unisalimie wewe.
Yes, jambo Frida, nakupata poa.
Unanipata vyema? Naam.
Vile umesema majina yangu ni hayo, Richard Koech. Mimi ni mmoja wa Ogiek community.
Naam.
Mimi mmoja wapo wa Ogiek community,
Naam. Aha.
na nashukuru kuingia katika studio yenu leo ili tuongee kuhusu jamii ya Ogiek.
Haya, moja kwa moja tu Bwana Richard, nifunze leo, nataka kujifunza mengi. Huwa mnasalimiana vipi Kiogiek?
Kwa Kiogiek, kwa kilugha kuna accent
Aha.
chamge bonde
Alafu mtu anajibu vipi?
na ingine sasa achamege
Achamage. Ehe. Alafu nyingine?
ana matingal.
Hiyo ni ngumu bwana. Twende moja kwa moja katika mdahalo Bwana Richard. Si ulimi wangu.
Yes.
Jamii ya Ogiek, masaibu ambayo mnapitia ni yepi?
Yeah.
Kwa sababu pia nyinyi mmetoa tetesi zenu.
Kwanza kabisa nataka kushukuru serikali ya Kenya kwa ajili ya kutekeleza kesi ya Tanzania kwa human rights, ambayo kwa sasa wametuma tume tekelezi kwa kuhakikisha jamii ya Ogiek wameshughulikiwa.
Naam.
Umesema nitaje kuhusu matatizo ambayo tumepitia kama jamii ya Ogiek. Sisi kama jamii ya Ogiek tumepitia mengi.
Kwanza katika historia yetu sisi ni watu ambao tuliishi katika msituni na huko ni nyumbani. Lakini serikali yetu ya Kenya hapo awali hawakujali kuhusu jinsi ambavyo tungeishi kama jamii ya Ogiek. So tuliface eviction kutoka forest, na hiyo ime destroy culture yetu kama jamii ya Ogiek. Na kulingana na desturi yetu sisi hatukuzoea kukaa, watu wajitoe na kujitetea, kutafuta mahali pa kujinusuru kimaisha. Kwa mfano kutafuta kazi kwenye estates, wengine walienda kufanya kazi ya maid na ile utatizo wa masomo. So jamii zetu wengi hawakuweza kufaulu kusoma kwa ajili ya kuwa disturbed na ku relocated every time.
Naam, na ni jambo gani ambalo mngetaka serikali iwafanyie? Je, kuna wao baadhi ambao wamepata stakabadhi ama pia kufikia sasa mnalilia kwamba hamna stakabadhi kama vyeti vya kuzaliwa, vitambulisho? Hali hiyo imekuwaje kufikia sasa Bwana Richard?
Ya, kitu ya kwanza cha serikali ningeomba wafanye, kuna watu wanatembea kwa jina ya Ogiek kuomba kazi. Watu wale jamii wengine wananufaika kutumia jina yetu. So kama ingekuwa na uwezekano serikali kabla wajefanya any employment wangehakikisha kuwa wameuliza jamii wenyewe, because tuko hata kama wengi wajasoma, lakini kuna wenye Mungu amewasaidia wamesoma kidogo. So hiyo ilikuwa ombi yangu, kama serikali ingekuwa na uwezekano wakuje to the ground ndio wapate ile the real picture ya ground. Tatizo lingine madam ambao tuna face ni kutokuwa na elimu nzuri kwa ajili ya kuhamahama, family breakup, watoto wanateseka, wengine wanakuwa malnourished. Lakini tunashukuru because serikali ya Kenya saa hizi wameingilia kati.
Naam. Asante sana Bwana Richard Koech. Tumekusikiza hapo ukizungumzia mengi tu kuhusiana na hiyo jamii ya Ogiek na natumai kwamba serikali imeweza kusikia kilio. Na mtazamaji, huyo ni Bwana Richard Koech, huyu ni msemaji wa jamii ya Ogiek ambao tumeweza kuungana naye kutoka studio zetu za Eldoret. Kwa sasa nitakuwa nachukua mapumziko mafupi, lakini mbwembwe sasa zipo studioni. Tukirudi itakuwa tunaungana na hii jamii ya Wanubi. Usiende mbali.
Nuruwe kena verino malhara komi bana. Yalita chama de venu, yalita nubi de venu, yalita kibra de venu, yalita gudi de venu, yalita kibra de venu, yalita chimbi de venu. Alewe kena verino mo yali kibira kibara.
Jamani mtazamaji, yani natamani sana ningejua wanasema nini, lakini mimi nimeenjoy kwa sababu najua ni densi tu, nainua mikono juu, macho juu, sijui kama ni mila na desturi za Wanubi, lakini hawa ni Wanubi, tumewasikia, tumekutana nao, hasa ukifika katika mtaa wa Kibra utakutana nao. Hata hapa NTV tuko naye bibi wetu Nina Shaban ambaye pia yeye ni Mnubi na anajivunia sana kabila lake. Karibuni sana Nderemo basi. Na nitakuwa nazungumza na Bwana Kur Osman, huyu ni mtetezi wa Wanubi. Bwana Kur, karibu sana.
Asante sana, nafurahia sana kwa huu mwaliko.
Naam.
Na kwa majina naitwa Kur Osman, Ambassador, Nubian Cultural Ambassador, na mwenzangu hapa ni Siama Ismail.
Naam. Yaani leo umesema ushachukua kazi yangu. Ehe, Bi Siama Ismail, shikamoo mama.
Naam, marhaba.
Karibu sana katika studio zetu. Nimeona pale wakipiga densi, ingawaje nyinyi hamjaonekana, lakini Bwana Usman ilikuwa yani yuajihisi kana kwamba pia yeye ingie pale ndani.
Asante.
Bi Siama basi alikuwa hivi tu, mimi naangalia anachokifanya nakifanya mimi. Lakini karibuni sana studioni, ingawaje lazima mtatoa faini kwa sababu Wakenya wamewasubiri kuwaona toka tukianza na kipindi mkachelewa kidogo, lakini hapajaharibika jambo.
Asante. Ah.
Moja kwa moja tukiingia katika haya masuala ya jamii ya Wanubi. Kuna mtazamaji wangu ambao labda hajawahi sikia jamii ya Wanubi ni kina nani. Bwana Kur Osman, hebu tupatie taswira ya jamii yenu.
Jamii ya Wanubi kwa hakika ni jamii, yani nikieleza kihistoria ni kitu siwezi maliza kwa sasa, kwa sababu iko kwenye vitabu na iko kwenye ma library historia ya Wanubi. Lakini kwa ufupi, jamii ya Wanubi tuko Kenya kote nzima, baadhi ya makaunti, lakini sana wengi kabisa ambao tuko hapa tuko Kibra. Jamii ya Wanubi tulitoka Sudan miaka za karibu karne moja, miaka 150 hivi tangu tuje hapa Kenya, na tulikuja kwa njia ya kivita.
Naam.
Ndio tukaja na mzungu, tukaja kivita, tukaja na mambo ya kujaribu kusaidia, tukasaidia wazungu. Baadaye mwishowe tukaja tukasaidia Wakenya pia kuweza kupata uhuru wao.
Uhuru. Na katika hiyo hali ya kusaidia kivita, bado jamii ya Wanubi wamekuwa wakilia. Kwa nini?
Hakika kweli tumekuwa na changamoto nyingi sana. Uraia namba moja, tukawa ya uraia, tukawa na shida ya kuweza kupata ajira, passport na vingine.
Naam. Stakabadhi hizo.
Na lakini kwa sasa tukiangalia serikali iliyopita, mfano kama wa Uhuru Kenyatta na huu wa Rais Bwana Ruto, tumeweza kupata afueni kidogo, naweza sema hivyo.
Naam.
Kwa maana tukiangalia jambo ambalo ilikuwa ikitatiza sana jamii ilikuwa ni ardhi, na tukaweza kupata ardhi wakati wa uongozi wa Uhuru Kenyatta, na mambo mengi ya stakabadhi pia imeweza kurahisishwa kwetu sisi tukaweza kuipata.
Naam.
Pili, tukiangalia katika uongozi wa Rais Ruto ametusaidia sana. Kwanza nampongeza sana kwa kuweza kusimama na jamii ya Wanubi kuhusu mambo ya ardhi.
Naam.
Ameweza kuweza kubuni task force ambayo imeweza kusimamia mambo ya ardhi. Kwa hayo ni jambo kubwa sana kwa jamii.
Naam.
Sasa sisi kama jamii ndogo, yani minority tribe, kwa serikali kuweza kusimamia. Kwa hivyo sisi kama jamii kabisa, siwezi sema tutambuliki, tunatambulika na tunashukuru kwa hayo.
Kwa hivyo sasa hivi mnatambulika. Mnatambulika kabisa. Ehe. Naam.
Japo kuna shida, tatizo ndogo ndogo, lakini sasa hii nasema kwetu kama jamii ndogo tu kumepambazuka kwetu. Kwa maana sasa tunaweza angalia mwangaza ambao naam.
Naam. Bwana Kuru, utakuwa unatujuza mengi pia kuhusiana na nafasi za maendeleo nchini, nafasi za uongozi kama pia Wanubi tumewaona, lakini tuende kwako Bi Sayama Ismail. Tunataka kumwelewa mwanamke wa Kinubi ni nani? Huyu Nina Shaban hapa NTV pia tunataka kumwelewa kwa sababu mwanamke wa Kinubi ni nani, ako na utofauti vipi na wanawake wengine?
Mhm. Aha. Kwanza kabisa nilikuona ukicheza na ulifurahia sana ngoma, ukasema hujui maana hiyo huo wimbo, lakini ilikuingia mdundo mpaka ukaona huwezi kujizuia, imekuingia mpaka kwenye mishipa.
Ehe. Naam. Yaani imeniingia mpaka kwenye mishipa. Ehe.
Huo wimbo ambao ulikuwa unacheza ni wimbo ambao ni kama ni onyo kwa kijana ama mwanamme.
Naam.
Onyo hilo, huyo kijana anaitwa Ali Wara, Ali, lakini Ali Wara, Wara ni jina la Kinubi. Kwa hivyo yeye alikuwa anaimbiwa yeye, wewe Ali, Wakati unapomwona msichana usimchezee.
Mm. Mhm.
Aliwara, kama kuna baridi usimfinike tu na kabuti lako kwa sababu ya baridi, kumfunika kwa njia ile ya kufanya nini, ya kumuoa.
Mm. Mhm.
Aliwara, tafadhali, naweza sema kwa lugha ya Kiingereza, keep off the girls. Kwa hivyo Ali anapewa onyo kwa yule msichana wa Kinubi sio msichana wa kufanya nini.
Mm. Kumaanisha wanaume wa Kinubi wako na adabu sana.
Kuna jinsi hamna pa kutongozana.
Mhm.
Mwanamume yote wa Kinubi inafaa amheshimu msichana wa Kinubi.
Naam.
Manake kati ya hao wasichana pengine wewe una dadako nyumbani, wewe una aunties zako nyumbani.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo vile unavyo waenzi wale, vile unavyowapenda, vile unavyowaheshimu, ndio ile pia mwanamke wa nje pia unafanya nini?
Unafaa mheshimu.
Unamheshimu kiasi ya kwamba kuna mtu siku moja atakuja kumchukua dadako. Kwa hivyo hata wewe pia utampenda yule msichana wa nje. Kwa hivyo na ukamchukua kuwa mke wako.
Mm.
Zama zetu, zama za wazee wetu, ilikuwa hamna kutongozana. Kijana akimwona msichana amependezewa na tabia yake, huwa sasa washenga wanatumwa kwenye ile familia.
Mhm.
Lakini yule msichana wa Kinubi yule kitambo aje aonekane kuwa amependeza na ni anafaa kuwa ni mke wa mtu ndani ya nyumba, kuna yale malezi ambayo yalikuwa ndani ya nyumba, na malezi hayo huanzia tangu utotoni.
Mm. Naona mengi hapa tutakuwa tunajifunza haswa ndani ya kipindi chetu cha Gumzo la Sato, lakini pia tunataka kuelewa, je, mwanamke wa Kinubi haswa katika jamii na masuala ya maendeleo amepatiwa nafasi ama nyinyi mmesalia nyumbani tu kuwatunza waume wenu?
Kwanza kabisa kwenye jamii zamani, wale wazee wetu wa zamani, unapata pengine wale ambao walikuwa wanafanya kazi kwa wazungu ama wale walikuwa wanakwenda mashambani wakienda kufanya kazi, mwanamke alikuwa ana majukumu yake nyumbani.
Mhm.
Kwanza kabisa mwanamke wa Kinubi si mwanamke wa kukaa na kungoja aletewe na yule mume ndani ya nyumba, ni wa kutafuta.
Mhm. Ni wa kutafuta.
Kwa hivyo utapata kutoka zamani ile enzi zile walikuwa wanasuka mikeka, walikuwa wanasonga nywele, walikuwa wanalima mashamba ili apate mazao, akiuza ilete faida pia ndani ya nyumba.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ni kusaidiana ndani ya nyumba.
Mhm.
So yule mwanamke wa Kinubi malezi yake ni mwanamke ambaye amelelewa ndani ya nyumba na heshima zake na kutunzwa vile alivyotunzwa, vile mtoto wa kike anavyotunzwa.
Naam. Mhm. Na katika uongozi wapo wanawake Wanubi?
Wapo wanawake katika uongozi, haswa katika jamii.
Mhm.
Kama kwa mfano naweza nikasema mimi sijui kama ni kiongozi, lakini mwakilishi wa mila na tamaduni za jamii ya Kinubi, na sio Kibra peke yake.
Naam. Mhm. Naam.
Wakilishi mimi na Kuru tunawakilisha mila na tamaduni za jamii ya Kinubi nchi nzima. Kwa hivyo sasa unaona mimi niko katika nafasi ya uongozi.
Mm. Uongozi.
Unapata pia kuna wanawake wa Kinubi ambao wameingia kwenye siasa, japo kuna wale ambao hawakufaulu, lakini huo pia ni uongozi.
Mhm. Naam.
Na uongozi pia huanzia ndani ya nyumba. Mwanamke uongozi wake huanzia pale wapi?
Ehe.
Ndani ya nyumba.
Pale ndani ya nyumba.
Kwa hivyo uongozi katika jamii ya Kinubi kwa mwanamke wa Kinubi ipo tangu wakati wa jadi.
Mhm. Haya, inafurahisha angalau kusikia mwanamke wa Kinubi anajiamini na najua kwamba yeye pia ni kiongozi. Kabla hatujaenda kuzungumza na huyu bwana Richard Koech akiwa kule Eldoret, huyu ni msemaji wa Ogiek. Amelia na kutoa tetesi kwamba Ogiek bado haijatambulika. Lakini nyinyi Wanubi, bwana Kur, unasema pale mlipofika sasa mumezama, mupo ndani ndani ndani. Labda utueleze siri imekuwa ni gani, kwa sababu imekuwa ni miaka na mikaka imepita Wanubi wakipiga kelele, lakini sasa mnatabasamu. Siri imekuwa nini?
Kiuhakika haijakuwa ni safari rahisi, imekuwa ni safari ngumu sana.
Mm.
Ni pigano imefanyika na mababu zetu kuanzia jadi mpaka mahali tulipofika hapa sasa hivi.
Naam.
Haijakuwa ni vita, yani ni ile vita ya kutumia silaha ama nini. Ni vita tu ya kuweza kusemezana na serikali na jopo tofauti tofauti kubuniwa. Haijakuwa rahisi. Na sana kuweza kufaulu, siwezi sema tumefaulu ile asilimia, hatujafaulu asilimia kwa sababu bado nazipatia kama 70.
100%, naam. Unaweza ipatia asilimia ngapi?
Kwa sababu kuna jambo moja, unaona sisi kama jamii, kuna baadhi za jamii hapa Kenya, ukienda kuchukua stakabadhi kama mfano ID, lazima tuende vetting.
70. Aha. Mhm.
Na hiyo ni jambo ambalo huwa inatukera sana kama jamii.
Naam.
Kwa nini sisi tuende vetting? Na sisi ni jamii ambayo tuko katikati ya nchi, mfano sehemu tuna maskani yetu pa kuishi.
Mhm.
Kwa sababu zile jamii ambazo hufanyiwa vetting ni jamii zile ambazo ziko mpakani, ambazo wako kwenye nchi jirani na Kenya pia.
Naam.
Lakini sasa kama jamii ya Wanubi sisi hatuko sehemu yote mpakani.
Lakini bado tunafanyiwa vetting. So hiyo ndio jambo tunaweza omba serikali iweze kuiondoa. Jambo lingine la pili ambalo naweza sema ndio tuko katika hiyo 70% ni jambo la kuweza kutambulika kama jamii, kama nambari fulani hivi.
Nambari bado.
Nambari bado.
Aha.
Mfano kumekuwa na nivute nikuvute, kwa maana enzi ya baba yetu Rais Kibaki kulikuwa kusha gazeti ilikuwa ishafanyika jamii ya Wanubi, lakini sijui kulikwendaje mpaka tulikuwa tumeshapewa namba 43, 45, 43, lakini hii kuweza kwenda angani ama Kenya mzima watu kuweza kujua.
43.
Jambo nyingine ni kuna jamii ambayo imekuja juzi juzi, mandugu zetu Makonde wakapewa namba, mandugu zetu Wahindi wakapewa namba, lakini sisi tumekaa hapa wa Makonde ndio kweli wamekaa labda miaka labda 60 50, lakini sisi tuko hapa zaidi ya karne moja na nusu na bado tujatambulika.
Wapemba pia juzi juzi tuliona wakipatiwa stakabadhi.
Na sisi tumefanya mambo mingi katika mambo ya kuweza Kenya kuweza kupata uhuru. Kuna jambo moja muhimu sana nafikiri Wakenya hawajajua. Wakati wa kupigania uhuru, sisi kama jamii ya Wanubi,
Naam.
kulipozuka ile mambo ya emergency ya Mau Mau, sisi kama jamii, wale Mau Mau walikuwa katika hatari sana.
Naam.
Na Kibra ilikuwa ni garrison, it was a camp for ya wanajeshi. Kibra ilikuwa mtaa. Kibra ilikuwa mtaa, ilikuwa ni mali ya wanajeshi. Sasa ilikuwa rahisi sana wale nini kuweza kupata, kuweza kufichika pale. Walikuwa wanaweza kuvalishwa vazi kama hawa madada zangu wamevalishwa hivi za sare za wanawake, wakaweza kufichwa kwenye dari, wakaweza kuponea. Baba wa taifa wetu Rais Jomo Kenyatta ni mtu ambaye alikuwa anafanya mkutano Kibra na wenzake na kina Pinto na kina Tom Mboya kuweza kufanya mikakati yao ya uhuru, na hiyo yote iliweza kuchangiwa na Wanubi. Kwa hivyo sisi tumechangia pakubwa sana katika uhuru wa Kibera, kwa sababu kweli Mnubi alikuja na mzungu, lakini ilipofika 1953 akaambiwa aweze kupigana na Mau Mau, wazee walikataa. Walisema sisi imefika kikomo, hawa ni mandugu zetu na pia wanadai haki yao, hatuoni maana ya kuweza kuuana bure na watu wanapigania haki yao ya kiukweli. Kwa hivyo mimi naweza ambia ndugu yangu ya kuwa hii safari si rahisi.
Naam.
Mimi
Anakusikiza bwana nani anaitwa nani? Bwana Richard.
kweli hii safari haijakuwa rahisi, na huwa mara nyingi huwa nawasikitika na wao, naona wanapata shida nyingi kupoteza ardhi yao.
Naam.
Hao na sisi hatuna tofauti. Jamii za minority tribes tuko na shida kubwa. Sisi mfano ndakupatia minority tribe ni kama mtoto yatima ambaye pia ni kilema. Unajua ina uzito pakubwa sana, kwa maana hakuna mtu ambaye anaweza kupokea masikio akusikie huyu anasemaje, tutamsaidiaje. Ukienda kwa wanasiasa hakuna yule anakusema. Kwa maana ndio kwa maana narudisha shukurani kubwa sana kwa rais wetu, kwa maana kuweza kutusikia na kubuni hiyo jopo ya kuweza kusaidia Wanubi katika mambo yetu ya ardhi ni kuonesha ishara kubwa ya kuwa tunaweza pata afueni hapo mbele.
Naam. Naam, labda tumsikize tu kwa kiduchu Bwana Richard Koech kutoka Eldoret. Nafahamu kwamba bado uko nasi Bwana Richard, unanipata vyema? Naam, ndo yule pale studioni. Bwana Richard alivyozungumza Bwana Kur kwamba hii safari si rahisi, imekuwa ni safari ndefu sana hata kwa Wanubi na katika jamii ya Ogiek. Ndio najua mmekuwa mkijaribu kupigana hapa na pale, lakini kufikia sasa, je, unaona kana kwamba kuna mwanga ama ndio basi mmefika kikomo?
Ya, tunashukuru Mungu, naona kuna mwanga baada ya safari kubwa sana, especially jamii ya Ogiek. Tulianza kesi since independence kujaribu kujitambulisha kwa serikali ya Kenya, maana wako tutambua kama jamii ya Ogiek.
Naam.
Tulianza na internal courts, tukaenda commission, from commission tukakuwa referred hadi Tanzania, ambayo tulikuwa na viongozi ambao tutasaidia kama human rights activist, na kulikuwa na OBDB yenye alikuwa anaongoza na Bwana Kobei. Na kwa majalia yake Mwenyezi Mungu tukafaulu kupitia ruling ya Tanzania na serikali ya Kenya ikakuwa summon. Hapo ndio tulipata mwanga ya kwanza ya kutambulika kama Ogiek, jamii ambao walikuwa wanaishi forest. Nimetangulia nimesema katika forest jamii yetu hata penye our ancestors walizikwa ama wenye walikufia mahali pale, wote walizikwa pale forest.
Naam.
Na huko ndio ilikuwa nyumbani, hatukuwa na makao mengine. Then all of a sudden serikali ikaamua kufanya what you call eviction forcefully. Hakuna mtu alibaki, tulichomewa manyumba, tukaangamizwa, ndio ikachangia kuumia kwetu.
Mm.
Tunashukuru serikali saa hizi wameanza kututambua, lakini tutashukuru sana wakati imetekelezwa kulingana na sheria ya kotini.
Naam. Mhm.
Hapo ndio tunaaminia maisha yetu iko hapo.
Haya, asante sana. Naam.
Sasa jamii zetu zimesambaratika
Aha.
na tunajaribu kukusanya saa hizi.
Mm.
Kama leo kuna kamati tekelezi ambayo ilitumwa na serikali, wako sehemu inaitwa Nandi, na hao wamekuja kuchunguza, je, ni ukweli au je ni watu walikuwa wanaishi msituni, ili wapate kutekeleza matakwa ya kotini.
Mhm. Mm. Kumaanisha kuna mwanga. Ehe, kuna nuru gizani.
Kwa sasa kuna
Naam. Ehe.
mwanga kidogo ambao tunaaminia Mungu.
Naam. Hata umetabasamu hatimaye, Bwana Richard. Naam, asante sana.
At least.
Ehe. Wacha turudi hapa studioni. Bwana Richard amesema jamani, kuna mwanga, kuna nuru gizani. Hata sasa ni kama serikali imeanza kujukumika. Ndiyo, pia Wanubi wanalilia ile nambari 1. Lakini kabla sijakuja kwako Bi Siama, Bwana Kur, kumekuwa pia na haya maswali ambao wengi wamekuwa wakijiuliza. Hata mwaka uliopita kabla ya uchaguzi mkuu tuliweza kukaa na Mnubi akasema kwa nini katika uongozi hatupati watu walio katika ngazi za juu, angalau tusikie Mnubi. Hilo ni kero kwenu ama hamna shughuli nalo?
Kero.
Mama Siama, hilo limekukera.
Ni kero kubwa, limenikera sana kwa sababu huwa kuna nafasi zilizotengwa kwa wale ambao jamii ya wachache, lakini unapata katika hizo nafasi haswa, naweza sema pia kisiasa, huwa pengine kuna zile nafasi zinatengwa za nominations.
Jibu alafu ajibu. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Unapata ukienda kusoma katika ile list nominations za wanachama, unasoma kwenye list jina unaona ni jina tofauti, lakini ikiandikwa sehemu ile nyingine pale ametoka jamii gani, inaandikwa kuwa ametoka jamii ya wachache, lakini yule sio yule jamii ya wachache.
Naam. Mm. Mhm.
Hapo tunanyimwa nafasi.
Mhm.
Pia katika nafasi za kazi unapata kuna sehemu zilizotengwa kando kidogo kwa jamii ya wachache.
Naam. Mm.
Pia kama jamii ya Kinubi hapo tumewachwa nyuma sana.
Kuna mtu alisema Wanubi wengi wenu nyinyi ni polisi.
Hapana.
Oh.
Ni ile akili ile ambayo iko, kwa sababu wale kina babu zetu walikuwa kwenye jeshi, kwa hivyo wanasema sasa hii jamii wengi wao wako kwenye polisi, lakini wako wachache, sio wengi.
Naam. Mhm. Aha. Naam. Mm.
Ila tu sasa pengine serikali ifanye kupiga msasa jina lolote ambalo likija kama wakilishi wa jamii ya wachache, ichunguze kwa undani, kwa kina zaidi, iangalie, alafu irudi tena kwenye jamii kuuliza kama kweli huyo mtu ni wa kutoka jamii ya Kinubi ama ni jamii ya wachache.
Mhm. Mhm.
Maanake huwa zinatupita nafasi nyingi.
Naam. Lakini nyinyi wenyewe mmejitokeza kwamba ndiyo tunataka uongozi ama mmeridhika na ule uongozi wa pale chini chini, Bwana Kur?
Ukiangalia hata kwenye katiba imesisitiza wazi kabisa ya kuwa hizi jamii chache wametengewa sehemu fulani ya ambayo ni nomination.
Mm. Mhm. Naam.
Huwa wanakuwa wanafaa wakuwe nominated. Lakini ukiangalia sehemu nyingi huwa inafanyika, nitasemaje? Nitasema ni ulaghai ama nitasema ni ukora kulingana na hizi vyama hizi vikubwa. Kwa maana hao ndo wanafaa kuwa kipaumbele kuweza kupea hizi jamii ndogo kipaumbele ya kuweza katika hizo uongozi kuweza kuwa nominated.
Mm. Naam. Mhm.
Lakini huwa haifanyiki hivyo.
Mhm.
Kuna wakati huu baada nini kuisha, uchaguzi kuisha, kuna jamii ya wetu wale wasiojiweza walikuwa wanafaa wachaguliwe, lakini kuna mtu jamii tofauti sana ndo alichaguliwa hiyo pande hiyo katika hiyo kitengo chao, ambayo ilileta vurugu sana.
Naam. Mm. Naam.
Unaona, ikiwa kama watu kama wale ambao hawajiwezi na wanaweza kutendewa kitendo kama hiki, je sisi ambao sembuse sisi, unaona.
Mhm. Mhm. Sembuse nyinyi. Ehe.
Lakini ni kitu tumejaribu sana kulia, kwa maana ni kitu huwezi lazimisha, ni kitu lazima huende polepole uongee, na kwa sababu mara mingi unapata inakuwa tatizo.
Naam. Mhm.
Kwa maana gani? Kwa maana unapata hizi mavyama wanasema lazima huo umejihusisha kiasi fulani na chama ndio uweze kupewa nini, kupewa hiyo fursa.
Mhm. Naam.
Lakini sheria haijasema hivyo. Sheria imesema mtu anafaa kuweza kuchaguliwa tu kwenye, kwa sababu sisi Kulingana na idadi yetu hatuwezi kabisa.
Haya, shikilia tu hapo Bwana Kur Osman. Najua kwamba muda unazidi kupatia kisogo, lakini mtazamaji, katika runinga yako kuna densi fulani hapo tu unaishuhudia. Sasa hawa si Wanubi, hii ni jamii ya Wasomali. Tuwapatie tu fursa kidogo tusikie wanaimba nini, wanasemaje. Rukia Bule uko wapi jamani? Mimi nimesikia tu ungekuwa unatupatia tafsiri, unatuambia jamani, jamii ya Wasomali wanasemaje, kwa sababu pia hata hao pia ni mojawapo ya zile jamii ambazo pia ni jamii za wachache, ingawaje wanaonekana ni wengi sana, lakini hata wao pia wako na masaibu yao. Tukija katika hiyo hali ya kumalizia, kwa sababu mtazamaji wangu pia anataka kusikia nyimbo nyingi kutoka kwa jamii ya Wanubi, katika tu hali ya kumalizia, kufikia sasa, Bi Sayama Ismail, wewe kama Mnubi, wewe kama mama, unajivunia nini?
No. Kile kwanza kabisa najivunia kuwa Mnubi. Najihurumia kuwa Mkenya, lakini najivunia kuwa Mnubi.
Ala.
Kwa sababu gani nakusema najihurumia kuwa Mkenya?
Hey. Hey. Naam.
Manake bado sijapewa ile nafasi ama ile platform sahihi ya mimi kujitambulisha kama Mnubi. Kesho nikija nikiulizwa, we nyinyi Wanubi ni kabila namba gapi, nitasema mimi namba fulani. Kwa hivyo hiyo inanifanya mimi najihurumia kuwa Mnubi. Lakini najihurumia kuwa Mkenya, lakini najivunia kuwa Mnubi. Kwa sababu gani? Tangu utotoni ile naweza sema kuna mila zile ambazo tumezitupilia mbali, haswa zile mila ambazo zinaenda kinyume
Tukiharakisha sekunde moja tu.
na
Malizia hoja.
mila zinazoenda kinyume na haki za binadamu.
Naam.
Lakini najivunia kuwa ile tamaduni yangu ambayo nilipata kwa nyanyangu, nyanyangu naye alipata kule kwa mamake, nimeishikilia mpaka sasa, kiasi ya kwamba nawakilisha
Naam. Umeishikilia. Haya, mengi zaidi. Haya.
jamii ya Wanubi.
Jackson, mwelekezi wetu wa Gumzo la Sato, umemwona Bi Sayama lazima aje ndani ya Gumzo la Sato. Tukimalizia Bwana Kur kwa sekunde 2-3, kwa sababu mimi nataka kula ngoma hapa. Ehe, wewe unajivunia nini na unataka nini kutoka kwa serikali licha ya nambari?
Mimi najivunia kabisa, mimi najivunia kuwa Mnubi kwa sababu jambo la kwanza sisi tumeweza kuwa, kwa kimombo tunasema resilient, kwa maana tunaishi katika jamii ambayo tumetangamana na jamii tofauti tofauti, lakini imeonyesha sisi ni shujaa kwa maana tumeweza kuweza kudumisha utamaduni wetu hadi sasa. Jambo nalotaka kwenye serikali ni ya kuwa sisi kama jamii, si jamii ya Wanubi peke yake, naongelea kuhusu jamii yote ambayo wamegandamizwa. Sisi jamii ndogo, huwa inatusikitisha sana. Huwa kuna siku hii tukiongea mambo ya BBI, huwa nilikuwa naona wametenga wamebuni sehemu za eneo bunge, na ukiona hizo sehemu zimebuniwa ni mali ni the big fives coming from, lakini hata kiongozi mmoja hakufikiria kuweza kufikiria mambo ya hawa ya, lakini mimi sasa nasema hivi, waweza tukimalizia nasema hivi, waweze kutukumbuka, waweze kutukumbuka na watupatie nafasi katika serikali, hata waziri, tutashukuru sana.
Haya. Tukimalizia Bwana Kur jamani. Naam. Haya, Bwana Kur jamani, pia yeye ataka kuwa waziri, mpatieni nafasi atashukuru. Tuko hapa katika ngoma jamani, ngoma zianze. Mtazamaji wangu amekuwa ni Bwana Kur Osman, mtetezi wa Wanubi, Siama Ismail, huu ni mwakilishi wa Wanubi, na pia tumekuwa naye Bwana Richard Koech, msemaji wa Ogiek, na mwanahabari wetu Ken Ruto akiwa Baringo na jamii ya Endorois. Kwa sasa tupate jamani kiburudisho tu kutoka kwa jamii ya Wanubi. Mengi zaidi mwendo wa saa 7 ndani ya taarifa za NTV adhuhuri.